Ni kuhusiana na mgogoro ulioingia katika familia ya Mzee Amri Manugwa. Mgogoro wa kuuzwa nyumba ya familia, nyumba ambayo imeuzwa na ndugu zetu, lakini kinyume na utaratibu.
Nyumba hiyo ni ya nani?
Nyumba ni ya Mzee Amri Manugwa ambaye ni babu yetu sisi. Baada ya kufariki Mzee Amri Manugwa, akawa amewaacha watoto watano. Wa kwanza ni Tabu Amri Manugwa, wa pili ni Sefu Amri Manugwa, wa tatu ni Ramadhani Amri Manugwa, wa nne ni Salama Amri Manugwa na watano ni Khadija Amri Manugwa.
Katika hao watoto watano wa Mzee Amri Manugwa walio hai wangapi?
Walio hai ni mmoja
Ambaye ni Tabu.
ambaye ni Tabu Amri Manugwa. Baada ya kufariki mzee wetu mwaka 85, mwaka 86 walikaa wanaukoo kwa ajili ya kumteua au kumpendekeza msimamizi wa mirathi ambaye ni Sefu Amri Manugwa, mtoto wa marehemu Amri Manugwa. Mwaka 2004 msimamizi wa mirathi alikwenda mahakamani pamoja na ndugu zake wanne pamoja na ndugu zake wakiwa watano kwa ajili ya kugawana mali ya baba yao. Ni nyumba yenye vibanda vya biashara iliyoko Sengerema mjini kati,
Vibanda vingapi?
vibanda takriban 20. Mahakama ikawa imewakubalia ombi lao na kuwagawanya ile mali. Watoto wa kiume waligawiwa vibanda vitano vitano, wanaume walikuwa wawili,
Wanaume walikuwa wangapi? Wawili. Kwa hiyo vibanda 10.
naam, wanawake walikuwa watatu ambao wao waligawiwa vibanda vitatu vitatu, naam,
Jumla 6. Jumla 16.
na baadhi ya vibanda viliachwa kwa ajili ya matumizi ya familia
Baadhi ya vibanda ambavyo ni vibanda 4.
viliachwa kwa ajili ya matumizi ya familia. Baada ya mgawanyo huo uliendelea kuwa hivyo, na akawa amefariki shangazi yetu ambaye ni mdogo wake na mama yetu hapa Tabu Amri Manugwa, anaitwa Khadija Amri Manugwa,
Kwa hiyo mwanamke mmoja akafariki.
akafariki, na shangazi mwingine naye akafariki ambaye anaitwa Salama Amri,
Kwa hiyo wa pili akafariki.
na watatu Ramadhani Amri Manugwa naye pia akafariki, na aliyefuata ndiye aliyekuwa msimamizi wa mirathi wakati huo, baba yetu Sefu Amri Manugwa naye akafariki.
Naye akafariki.
Kwa hiyo wamefariki hao, tayari kumeshafanyika mgawanyo wa mali ya baba yao. Tukaendelea kurithishana kwa mujibu wa mgawanyo uliofanyika mahakamani mwaka 2008. Kwa hiyo sisi wajukuu tukawa tumesimama nyuma ya migongo ya baba zetu. Kwa hiyo sisi ni warithi katika kupitia katika migongo ya baba zetu, sababu sisi ni wajukuu. Lakini kutokana na msimamizi wa mirathi aliyekuwepo, alionekana kwamba kuna baadhi ya matumbo hayatendei haki, ambaye ni mzee wetu Sefu Amri Manugwa. Tumbo moja ambalo la mzee Ramadhani Amri Manugwa, na ndilo tumbo ambalo mimi na chimbuko langu humo, walikwenda mahakamani kwa ajili ya kudai mgao wao. Mahakama iliwakubalia ikawa imewapa mgao wao. Tulimteua msimamizi wa mirathi mwenzetu, kaka yetu anaitwa Hashimu Ramadhani Amri.
Kwa hiyo mahakama iliwapa mgao wa nini?
Mahakama ilitupa mgao wa ni fungu la mzee wetu Ramadhani Amri vibanda vitano,
Vibanda vingapi? Kama ambavyo ilisemwa wanaume wapewe vitano.
na
Kwa hiyo akapewa.
akapewa. Na baada ya kupewa
Chini ya msimamizi wa mirathi ambaye ni kaka yako anaitwa nani?
Hashim Ramadhani Amri, baada ya kupewa akawa amegawa vibanda vitano kwa wenzake ambao tupo 22.
Kwa hiyo Hashim akagawa mgao wa baba yenu nyinyi kwa familia yenu
Ndiyo kwa familia yetu sisi, akawa tuko 22.
ambao mko watoto wangapi? Aligawaje kwa watoto 22
Kila kibanda alitugawa tukiwa wanne wanne, kila kibanda kimoja. Hapo watoto wawili tayari walikuwa wameshafariki. Kwa hiyo akawa amemaliza jukumu lake akiwa kama msimamizi wa mirathi kugawa mali ya baba yake kwa ndugu zake ambao ni 20. Baada ya mgao huo ilifuata tumbo la pili la Sefu Amri Manugwa, nao pia kutokana na msimamizi wao wa mirathi kuto kuwatendea haki wenzao ambao ni baba, ambao ni kaka yao, Baada ya kuonekana msafiri huyo hakidhi kiwango kwa kusimamia ile haki kwa lile tumbo la mzee Sefu, walikwenda mahakamani baadhi ya ndugu zetu katika upande wa mzee Sefu wakapeleka pingamizi na kuiomba mahakama wamuondoe na wachague msimamizi wa mirathi mwingine.
ambaye ni baba yao?
Kwa hiyo aliondolewa akachaguliwa msimamizi wa mirathi mwingine, ni mdogo wangu mimi anaitwa Yasini Sefu Amri,
Kutoka huko huko tumbo la mzee Sefu.
katika tumbo la mzee Sefu, akisaidiwa na dada yangu anaitwa Pili Sefu Amri.
Ehe.
Kwa hiyo waligawana vibanda hivyo vitano, na kuna vibanda vingine ambavyo ilikuwa ni miliki yake yeye mwenyewe mzee Sefu Amri Manugwa, ambavyo hivyo sisi havituhusu.
Sawa.
Pia waligawana, lakini pia aliacha gari Noah, aina ya Noah, pia waligawana. Kwa hiyo mali yao wakawa wamegawana wote. Tukiwa tunaendelea na hali hiyo, kufikia tarehe 24 mwezi wa 9 mwaka 2023, huyu huyu ndugu yangu ambaye ni Hashim Ramadhani Amri, ambaye tayari kishapewa haki yake, mgao wake, na ndugu yangu mwingine kaka yangu Kulwa
Hashim ambaye anatoka kwenye tumbo lenu nyie, ambao tayari mali zake kupitia baba yenu alishachukua.
kwenye tumbo letu sisi alishachukua, na ndugu yangu anaitwa Kulwa Sefu Amri, mtu mmoja.
Ehe. Toa mtu mmoja. Ehe, ukatengenezwa muktasari unaosema nini?
Ukatengenezwa muhutasari wa kuonyesha kwamba wanandugu walikaa na kuwateua wao, kuwapendekeza kuwa ni wasimamizi wa mirathi na kukubaliana kuuza mali iliyopo. Enda mahakamani, mahakama iko mbali kidogo, mahakama ya mwanzo Busurwangiri ni kilomita 2 kutoka mjini. Wakaiacha mahakama ya mwanzo ambapo ndiyo jengo lipo katika sehemu hiyo, mahakama ya mwanzo Sengerema mjini kati. Kule ndiko walikokwenda kutengeneza nyaraka za kuwaidhinisha kwamba wao ni wasimamizi wa mirathi na mirathi ya Amri Manugwa
Mirathi ya nani? Ambayo mirathi ambayo ilishakuwepo.
ilisha kuwepo, na wakawa wameweka tangazo kule kijijini Busurwangiri ambalo lilidumu kama siku 14,
Kama kuna mwenye pingamizi apeleke.
kama kuna mwenye pingamizi apeleke.
Wakiwa wanajua kwa kufanya hivyo nyinyi hamwezi kujua haraka.
Wakiwa wanajua kwamba sisi hatuwezi tukafahamu mapema. Kwa hiyo waliidanganya mahakama. Waliidanganya mahakama kwamba mali hiyo haijawahi kugawiwa. Kwa hiyo kupitia maelezo yao na kupeleka muhutasari kwa hakimu wa kikao, hakimu akaona ni sahihi kwamba wao wako katika usawa, na walipeleka cheti cha kifo
Cha amri.
cha Amri, vitu ambavyo hakimu vilimridhisha kwamba wako katika haki, na akawa amesikiliza shauri hili, na baada ya kusikiliza shauri hili, mwishoni mwa hukumu yake akawa ameridhika kwamba wao waendelee kuwa ni wasimamizi wa mirathi. Nilipeleka pingamizi letu, naomba nilisome Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Pingamizi letu kwa hakimu namba 1 alikuwa inasema hivi: baada ya kifo cha marehemu Amri Manugwa Ngasa, mahakama ya mwanzo Ibisabageni kupitia shauri la mirathi namba 43 la mwaka 2004 ilimteua Sefu Amri kusimamia mirathi ya marehemu, lakini kwa sasa naye ni marehemu. Mbili, kwamba katika kutekeleza majukumu yake kwa mujibu wa sheria, msimamizi huyo Sefu Amri aligawa nyumba tajwa hapo juu kwa warithi wote, na mgao huo uliafikiwa kwa makubaliano ya warithi wote na kupokelewa na mahakama ya Ibisabageni mnamo tarehe 11 mwezi wa 3 mwaka 2005 na kugongwa muhuri wa mahakama. Na mgao huo tunao hapa mheshimiwa. Tatu, kwamba katika makubaliano haya watoto wote watano walisaini makubaliano hayo wao wenyewe, na ilikubaliwa pia kuwa si ruhusa kuuza wala kubomoa sehemu yoyote na nyumba hiyo ila ubadilikaji wa umiliki uwe ni kwa misingi ya kurithishana.
Sasa tumsikilize Bwana Hashim kwa upande wake, Bwana Kulwa kwa upande wake, halafu tumsikilize na mnunuzi. Haya, tuendelee Bwana Hashim.
Kwanza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, walivyoweza kupeana wazazi wetu, maana ile haikuwa mgawanyo kutoka mahakamani, walipeana kwa ajili ya matumizi. Mimi ninaamini mgawanyo nikipewa mimi vibanda viwili, maana namiliki na eneo la nyuma nitalimiliki mimi na familia yangu. Atapewa Sefu Amri vibanda viwili, atakwenda mpaka nyuma. Vibanda vilivyozungumziwa mwanzo vilikuwa ni vibanda 17, ndivyo vilivyokuwepo. Kwa hekima ya babangu mkubwa Mzee Sefu aliamua kuwagawia ndugu zake kwa ajili ya kupata matumizi, na ndio maana mgawanyo ule haukuwa mgawanyo wa namba, kuwa namba fulani namba fulani namba fulani. Maana yake walikabidhiwa wapangaji waliomo kuwa kibanda alichomo fulani atachukua pesa fulani, na kibanda alichomo fulani na fulani na fulani watachukua pesa kina fulani na fulani. Mheshimiwa, imekwenda wazazi wetu sisi wamefariki. Baada ya kufariki, maana yake pale kumekuwa shamba la bibi. Mzazi aliyekaa pale kajikatia eneo kubwa tu, anajenga vibanda tu,
Amejikatia anajenga vibanda,
anajenga vibanda pale. Wakienda watu wengine, huyu bwana anawaambia hamna ruhusa ya kujenga hapa, mimi mpaka niseme mimi mzee Amri.
yeye ndo kajigeuza mzee Amri.
Yeye ndo kajigeuza mzee Amri. Wale wazee walipeana sababu wanaheshimiana na wanasikilizana. Kipindi kile wanapeana wako watoto watano. Leo jumla tuko 54 na shangazi wetu ni 55. Kwa kumekuwa na ile sintofahamu ya kutokusikilizana, sintofahamu ya kutokuelewana. Kila mtu anatumia ubabe kwa nafasi yake pale.
Kwa hiyo mwenye nguvu anajenga.
Mwenye nguvu anajenga.
Kwa hiyo mambo kwamba vibanda viko 20 sasa, hilo halipo,
Saizi sio 20 tena, ni zaidi ya 20. Tarehe 24 mheshimiwa, tulikaa kikao. Lakini kikao hicho sivyo yeye anavyozungumza. Tumechanganya watu wote, hata watoto wa mashangazi waliofiwa tulikuwepo nao. Tukalijadili ili jamani, tunaboresha au tuuze. Jopo kubwa lilisema kwa kweli wengine hatunufaiki na kitu, bora tukauza, kila mtu akapata cha kwake, hata kama atapata sulopu. Mimi nilisemaje? Tukipata pesa tutafanya hesabu, kila mtu atachukua kulingana na alivyochukua mwenzake, isipokuwa shangazi tu,
kwa sababu yeye ndio mwenye aliyebaki.
yeye ndo aliyebakia na ndio mwenye umri wetu mkubwa, ndio mlezi wetu. Tukapiga hesabu, tukampata mteja. Mheshimiwa madalali tumewaagiza, wametutafutia mteja, wakatuletea huyu bwana. Mwanzo tulitafuta wateja, wanakuja wa 180, wengine 200 na ngapi. Huyu bwana yeye akajivisha mabomu akafika 300. Sasa kwa kuwa tumesota kuifikisha ile 300, jopo la watu wengi, sasa jamaa katuwekee hela. Nenda kaweke hela.
Pesa ikawekwa kwenye akaunti gani
Pesa akasema kwa ushauri wa wanasheria ifunguliwe akaunti ya pamoja.
ambayo nyinyi wote mmo?
Ehe, ile akaunti ya pamoja nikawa mimi na katibu ndio tuna signature pale.
Huyo katibu anatoka tumbo gani?
Katibu ni Ramadhani Amri.
Ambaye ni mdogo wake kwa damu na huyu ustadha.
Hata mimi pia. Ndio. Basi tumemaliza vile, huyu bwana akaja akaweka benki milioni 300. Mheshimiwa, biashara ilikuwa nzuri sana. Baada ya kuwa tayari huyu bwana kaweka milioni 300. Hashimu wewe, mmeamua kuuza pale nyumbani, mmefanya jambo zuri sana. Kwa hiyo mimi ninapataka pale tawapa 500 keshi. Sawa, swala la kufanya fuatilieni hivi, nendeni mahakamani. Sasa tulishatoka mahakamani, tuko benki na tayari ile imeingia, maana yake hatuwezi kutoa hela ya mtu aliyenunua ije ya 500 mtu anayesema kwa maneno. Biashara iliharibikia pale.
Kwa hiyo ugomvi wenu umeanza kwenye 500,
Ugomvi umeanzia kwenye 500,
sio tena kwenye mambo ya huyu kadhulumiwa huyu.
sio ya huyu kadhulumiwa. Pesa za hawa zipo benki. Mfano shangazi tumemtengea milioni 25. Haya, hao wana milioni 5 5 kila mtu. Tumeomba akaunti namba tu mheshimiwa. Waliotoa akaunti namba ni watu 48.
Walio ambao hawatoi akaunti namba wangapi?
Ni watu sita na shangazi wa saba.
Watu sita na shangazi watano.
Na shangazi wa saba.
Kwa hiyo wewe unaamini upande huu ni kwa sababu wamesikia 500.
Ndio maana yake. Na hata mpaka sio kuwa wataki hela, wanataka ziongezeke.
Sio kwamba hawataki hela, ila wanataka ziongezeke.
Maana yake sasa inakuja inaonekana baada ya kusikia 500 ikageuzwa kuwa Hashimu kauza pale milioni 500.
Mimi Amri Manugwa Ngasa, leo tarehe 1 mwezi wa pili mwaka 80, naandika usia wangu. Mali zangu ni nyumba, ng'ombe, viwanja na mashamba. Nyumba itasimamiwa na watoto wa kiume Sefu Amri na Ramadhani Amri. Nyumba namba 41 na ndiyo urithi wao. Wamtunze mama yao Halima Masanyiwa. Mgao wa ng'ombe, watoto wa kike watachukua ng'ombe 5 kila mmoja. Tabu Amri, Salama Amri na Hadija Amri, wao wana miji yao. Ng'ombe zitabaki zimtunze mama yao Halima Masanyiwa. Viwanja na mashamba mama yao Halima Masanyiwa atasimamia na watoto wa kiume. Mwisho, Amri Manugwa Ngasa. Mwenyewe kwenye usia alisema watoto wa kiume ndo wapewe nyumba na watoto wa kike wapewe ng'ombe 5 5, na walishapewa kwenye usia.
Ndio. Na ng'ombe walishapewa. Ndio.
Lakini mwaka 85 mzee alipofariki, kikao kilipofanyika mwaka 86, maana mzee kafa 85, mwaka 86 watoto wa marehemu watano walipokaa hawakuangalia hii wosia, wakasema pamoja na hayo wao wachukue vibanda vitano vitano, vitatu vitatu, wapewe wale watoto wa kike.
Ndio. Ndio. 85. Ndio. Hawakuangalia. Ndio. Ndio.
Kutokana na hoja zote hizi zilizosemwa hivi, wewe unapoona hapa kwa maelezo yote haya, mpaka mwingine asema mzee Sefu aliuawa, mtoto akatuhumiwa wa marehemu mzee Ramadhani, mpaka akapelekwa magereza, amerudi. Je, hapo kuna amani kwenye huo ukoo? Je, mnaweza mkakaa kikao nyinyi kuwa mnakubaliana? Kwa hiyo kama hamwezi kukubaliana, ndio tunasema hapa bora watu tufanye nini? Tuachane, ili kila mtu akafe kivyake. Sasa uamuzi lazima ufanywe na kundi lililo kubwa. Sasa uamuzi ukishafanywa, labda wajumbe mmesema mko 55, wajumbe 30 wakasema tuuze, wachache wakasema isiuzwe. Unafikiri uamuzi utakaofuatwa wa kikao ni upi? Sasa kwa mfano wewe unavyofikiria, kwa mazingira haya mmeshafikishana kila mahala, mmeshafitiniana sana, mnaweza kuishi kwenye hiyo nyumba moja na kukawa na msimamizi anayeweza kusikilizwa na watu wote? Kukitokea tatizo pale, nyumba kwa mfano ikapigwa shoti ya umeme ikaondoka, je, kuna atakayeenda kujenga tena pale? Sasa busara ni nini? Ukoo natakiwa mtuambie busara sasa katika jambo hili ni ipi? Sasa wewe sasa, maana wewe ni katika wanaopinga uamuzi, busara yako wewe kwenye hili.
Mimi mheshimiwa, katika busara yangu sasa, kama ni hivi, kwa hiyo ilikuwa inatakiwa tukae wote kikao ili kusudi tuuze kwa pamoja, lakini sasa hivi wenyewe wamekaa vikao watu kama 10 wakauza ile nyumba, sisi bila kujua. Watoto wote hao wanaosema kwa hivyo watoto sijui wangapi walikaa kikao. Kile kikao kilikuwa sio cha kuuza nyumba, wameteuana watu wachache ndio wale waliouza ile nyumba. Kwa hiyo wao wana cha juu kuliko wengine.
Hapa kuna mambo matatu. Jambo la kwanza, tunakubaliana wote kwamba kiu ya kuuza nyinyi wote nyinyi mnayo. Hilo tukubaliane kwamba nyinyi wote nyinyi mna kiu ya kufanya nini? Lakini jambo la pili tukubaliane ni kwamba ndani katikati hapa kumeingia fitina. Kuna wanaoamini nyumba imeuzwa milioni 300, kuna wanaoamini nyumba imeuzwa zaidi ya milioni 300. Kwa hiyo wanaamini hawa kwamba kuna watu wamekula 10%. Lakini fitina ya pili, Nyinyi mnaopinga mna mteja wenu ambaye amewaaminisha atawapa fedha, mimi simjui ni nani, ambayo itafika milioni 500. Hapa wote si tuna akili bwana, si tumewasikilizeni vizuri. Kwa hiyo jambo la kwanza, kiu ya kuuza wote mnayo. Jambo la pili, kuna fitina. Fitina ya kwanza, kuna wanaoamini milioni 300, kuna wanaoamini kwamba wakina Hashimu wamekula 10%. Sasa mimi siwezi kusema ni kweli kala au kweli hajala. Hata kama mnunuzi yuko hapa na yeye tutampa nafasi. Lakini fitina nyingine, kuna watu wameshapata mnunuzi wao na amevuka bei ya milioni 300. Huo ndio kweli. Sasa huyo mtu mimi siwezi kumjua. Sasa hilo jambo la tatu. Jambo la pili. Jambo la tatu, mgogoro huu unaweza ukamalizwa kwa njia tatu. Njia ya kwanza, kila tumbo lazima liwe na msimamizi wa mirathi. Kuwa na msimamizi wa nini? Na msimamizi wa mirathi kwa mujibu wa sheria ndio mmiliki wa mali za marehemu. Kwa hiyo Hashimu ni msimamizi wa mirathi ya tumbo la mzee Ramadhani. Lakini Bitabu mwenyewe kwa sababu yu hai, yeye anajisimamia mwenyewe. Lakini watatu, tumbo la Bisalama inatakiwa na wenyewe watuambie tumbo la Bisalama limo humu ndani.
Alishafariki, wabaki wajukuu zake tu.
Walishafariki wote,
Waliobaki wajukuu wawili.
wamebaki wajukuu wawili
Walishachukua na mgao wao.
na haya, Bisalama anatakiwa familia yake iweke msimamizi wa mirathi. Bi Hadija watoto wake 9 wenyewe wawe na msimamizi wa mirathi. Sasa njia ya kwanza. Kwa hiyo hawa watoto wanne wakishakaa, yani mtoto wa marehemu Amri ambaye ni Tabu akikaa na wasimamizi wa mirathi, wao ndio wana uwezo wa kuongea lugha moja, kwa sababu wao ndio mali yao kwa mujibu wa sheria. Sasa wao wakikaa wakakubaliana kwamba ile milioni 300 ni sawa, nyinyi wengine wote kila mtu ataenda kuchukua mgao wa milioni 300 kupitia kwa msimamizi wake wa nini? Wa mirathi. Ndio sheria inavyotaka, kwa sababu msimamizi wa mirathi ndio mgawaji wa nini? Wa mali za marehemu. Kwa hiyo nyinyi mnakaa tumbo lenu na msimamizi wenu wa mirathi. Kwa hiyo inaangaliwa milioni 300 kwa matumbo manne. Sasa inagawanywa pasu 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 kwa matumbo manne. Na hapo kumbukeni sasa, hata Bitabu hawezi kupata zaidi, atapata kama yeye ni sehemu ya urithi halali. Hapo hawezi kupata zaidi, hilo alifahamu kabisa, kwa sababu yule msimamizi wa mirathi atakuwa na haki sawa kama Bitabu. Kwa hiyo kama ni milioni 300 zitagawanywa milioni 300 gawa kwa ngapi? Kwa 5. Itapatikana milioni ngapi? Ikishapatikana milioni 60. Kwa hiyo Bitabu yeye atachukua milioni zake ngapi? 60, kwa sababu yeye hana mrithi, yeye bado yu hai. Anayefuata Hashimu na tumbo la mzee Ramadhani atakabidhiwa Hashimu ambaye ndio msimamizi wa mirathi milioni 60, yeye akae na watu wake. Kama wako wanne watagawa milioni 60, gawanya kwa ngapi? Kwa 4. Haya, anayekuja Bisalama na yeye ana haki sawa, atachukua milioni 60 yake kwa warithi wake. Msimamizi wa mirathi ataamua kama wako wawili wanakula 60 zao, wanagawana 30 kwa 30. Ndio madhara ya hii. Halafu wa mwisho Bi Hadija na yeye atachukua 60 yake, itagawiwa kwa watoto 9. 9 gawanya kwa ngapi? 60 milioni gawa kwa 9 unapata ngapi? Kwa hiyo wao watakula hizo. Shughuli hapo inakuwa imefanya nini? Sasa mnaojiita wajukuu, Nyinyi hamna haki kwa mujibu wa sheria. Haki ni watoto wa marehemu. Watakaobainisha watoto wa marehemu ni wakina nani? Ni msimamizi wa mirathi. Sasa wao wakisema mtoto fulani wa marehemu alikufa, tunaomba urithi wake uchukuliwe na mjukuu wake, hayo ni maongezi yenu ndani ya kikao chenu cha msimamizi wenu wa nini? Wa mirathi. Hiyo ndiyo njia ya kwanza. Kwa hiyo mnunuzi yeye yuko pale anasubiri muktasari wa kila tumbo. Hiyo ndio njia ya pili. Njia ya pili ni kama hii mlioitumia. Mnaweza kukubaliana wote kwamba sisi bwana tumeshafanya uamuzi wa pamoja wa kikao cha watoto, wajukuu na Bitabu mwenyewe. Tumekubaliana kwamba Bitabu apate milioni 25, watoto wa marehemu watapata tatu tatu, wajukuu kama ni mjukuu watapata mbili mbili. Kwa hiyo inakuwa flat rate. Kwa hiyo mnaandika muktasari wa maamuzi. Lakini katika kikao cha watu 55 ni lazima nusu ya wajumbe wao wamefanya nini? Wamefikia huo uamuzi. Njia ya tatu, wale ambao hawajaridhika na maamuzi yaliyofanywa na hicho kikao kinachoitwa batili, sasa kwa kuwa mko High Court, tuiachie mahakama itoe uamuzi. Sasa mimi kazi yangu hapa sio kuwashinikiza watu. Mimi ni mtaalamu wa masuala ya diplomasia. Nimesoma kitu kinachoitwa ADR, Alternative Dispute Resolution, kutatua migogoro nje ya mahakama kwa njia ya usuluhishi. Sasa mimi hapa nimewaita kuwauliza katika hizi njia tatu, nyinyi wenyewe mnaona njia bora ni ipi? Sasa mkitaka hii mahakama yangu hii ni mahakama ya hekima na busara. Ukiona hekima na busara katika mambo mawili, tuendelee na huo mgao au turudi kwamba niwakutanishe wasimamizi wa mirathi, niwapeni muda, kila tumbo likachague msimamizi wake wa mirathi kwa wale ambao hawana msimamizi, na ni procedure za kimahakama. Kule mahakama ya mwanzo mnakaa tumbo la Salama, mnakaa kikao, mnaandika muktasari, mnamteua msimamizi wa mirathi, mnapeleka mahakamani, mahakama inamuidhinisha. Sasa itakapofika wakati huo, mimi nawaita wasimamizi wa mirathi watatu, wanne, namwita Nabii Salama, wanakaa wanafanya kikao chao, wanafanya maamuzi ya kuuza kama wameridhika na milioni 300. Baada ya milioni 300 kikao kinakaa kinasema milioni 300 igawanywe kwa matumbo matano. Kwa hiyo kila msimamizi wa mirathi atakufa na watu wake, tusijuane tena. Lakini mimi nitawahoji wanaosema hivi, swala hili mkuu wa mkoa, kwa sababu liko mahakamani, tulimalize mahakamani. Wanaosema hivyo wanyooshe mkono. Aya, nihesabie wako wangapi? Sijui kama mnanielewa vizuri. Wanaosema kwa kuwa sisi swala liko mahakamani, tunaomba liendelee mahakamani, wanyooshe mkono. Wako 12. Wanaosema mkuu wa mkoa, sisi tunataka wasimamizi wa mirathi yetu ndio wafanye mazungumzo, wapitie mkataba wa mauziano, lakini pia wafanye maamuzi ya mgawanyo na kila mtu achukue fungu lake kupitia tumbo lake kwenye mgawanyo wa wasimamizi wa mirathi watano, wanyooshe mkono. Wako 11. Wanaosema mkuu wa mkoa, uamuzi ambao umefikiwa sasa na mgao ulioko sasa wa Bitabu apate milioni 25, watoto wengine wote na wajukuu milioni 5 5, wanyooshe mkono. Haya, kwa hiyo uamuzi mlioufanya nyinyi wenyewe, mimi si hapa sifanyi uamuzi, mimi kazi yangu kuratibu uamuzi. Kwa hiyo uamuzi mlioufikia nyinyi wenyewe ni upi? Semeni wenyewe. Tuanze na Hashim, tuje na maana kila kundi lina kiongozi wake. Sasa niambie Hashim, uamuzi ambao nyinyi wenyewe hapa mmefikia ni upi? Lakini swala hili viongozi ni wewe na Hashim, na bahati nzuri wote mnatoka tumbo moja la mzee nani? Ramadhani.
Sasa wewe na yeye nitawapeni fursa ya mwisho, nyinyi wawili tu, kwa sababu nyinyi mnachoamua ndicho kinachofuatwa na wapambe wenu, na ndio ukweli. Sasa nitawapeni fursa ya mwisho kuwaulizeni kama mnataka mazungumzo kwa mtizamo niliousema. Kama hamtokubaliana kwenye hayo mazungumzo, mimi nitasema kwa kuwa kesi iko mahakamani, endeleeni kusikiliza uamuzi wa mahakama. Kakaeni nyinyi wenyewe, wewe na mwenzio, kakaeni mkatafakari kwa kina madhara ya kufikishana huko na faida za kufikishana huko, lakini umuhimu wa kufanya maridhiano kama familia. Mkipata majibu njooni. Kama hamna majibu, hamna haja ya kuja. Nipigieni simu kwamba mheshimiwa, bwana, sisi tumeona mahakama ikamalize ugomvi wetu. Ndo raha ya nchi bwana. Mimi sio mkuu wa mkoa yule ninayesema wewe lazima ufanye hivi. I'm not like that. Kwa hiyo siamini katika hayo. Sasa njoo uchukue namba yangu ya simu, mtanitafuta, kila mtu aniambie mwenyewe majibu yake kwamba mmekubaliana. Kama hamjakubaliana, hamna haja ya kurudi hapa, nipigieni simu tu. Unajua wagomba nao ndio wapata nao. Na mimi nataka niwaambie hii ni dunia tu, na dunia mtaiacha.
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli.
Na nyinyi mali za marehemu zisiwafikishe pabaya.
Ni kweli mheshimiwa.
Mbona mtafuti zenu?
Ni kweli.
Sijui umenielewa. Mimi baba yangu alipofariki tulikuwa watoto 7, tukaandikiwa urithi, lakini mimi nikachukua mali yangu niliyopewa ya urithi, nikasema mtoto wa mama ambaye sikuzaliwa naye aongezewe katika urithi wake.
Sawa.
Kwa nini? Nishasomeshwa vizuri, nina nyumba, nina gari, lakini tumbo jingine nimemwona hajafika shule, hana nyumba, hana gari, kapewa ekari moja. Nikasema ekari moja yangu mimi aongezewe yule, asiongezewe niliyezaliwa naye. Dunia hii tunaiacha tu. Dunia ni mapito.
Maneno yako dawa.
Hii dunia mimi nawashangaa sana. Mimi nawashangaa sana, hakuna atakayeenda mbinguni na nyumba.
Mpaka wewe mchungaji.
Lakini nataka niwahakikishieni, asiyemsamehe ndugu yake duniani, siku akifariki ajue finari jahannam. Nyinyi nendeni mkasameheana, mmekoseana nini kikubwa mno?
Hakuna.
Lakini hata kama unatuma, hata kama uliua mtu, Mwenyezi Mungu anasema ukitubu mbele yake anakusamehe dhambi zako.
Sawa sawa.
Asiyemsamehe ndugu yake, naoneni huruma sana, kwa sababu nyie kuiona pepo Mwenyezi ni mtihani.
Ni kazi. Ni kazi.
Nyie mmezongwa na dunia hii. Nawaoneeni huruma sana. Na hujui unakufa lini. Ukifa kabla ya kesi, finari jahannam shehe. Tena nyinyi Waislamu, naoneeni huruma. Mnachokifanya hakiwasaidii leo wala kesho yaumul kiyama. Kakaeni, pataneni.
Kakujulisha.
Na mimi niko tayari kuwapatanisheni nyie. Hakuna linaloshindikana duniani. Hapo Rwanda hapo watu wameuana, wamekufa maelfu kwa maelfu, lakini wakasema tuache yaliyopita, si ndwele, tuanze upya. Leo Wanyarwanda hawaishi vizuri, nyinyi mnashindwa kuelewana.
Wanaishi na maisha yanaendelea.
Tena wewe Ramadhani, wewe Ramadhani, wewe Hashimu Ramadhani na wewe Yahaya Ramadhani.
Haya.
Habari ya Yahaya wewe unaijua vizuri. Sasa mnawapa fadhaa wazazi wenu huko waliko, hamwaombei hata dua, mnagombana kugombania mali zao.
Muda huko itakuwa
Nataka niwaambie hivi, duniani ukifa mambo yote yanaondoka, mambo matatu yanabaki. Jambo la kwanza, kama umeacha duniani mtoto mwema atakayemuombea dua mzazi wake. Kwa nyinyi mnavyoona nyie ni watoto wema mnaomuombea mzee Amri, Mwenyezi Mungu amsamehe dhambi zake, mmekengeuka. Lakini nyie mnavyoona mzee Ramadhani huko anaombewa dua kweli na watoto wake. Duniani shehe, ukifa mambo matatu yanabaki. Kama umeacha mtoto mwema atakaye kuombea dua, ukipanda mti aidha wa matunda au kivuli, watu wakala wakashukuru, lakini pia kama umeacha elimu yenye manufaa. Sasa nyinyi mnachokiacha ni migogoro. Nawarudia tena, finari.
jahannam.
Kafikirieni hilo. Fedha ni fedhea, haiwafikishi popote. Iwe milioni 20, iwe milioni 30, iwe milioni 100, fedha itaisha. Tumieni nguvu zenu. Nyie ni mashababi, tumieni nguvu zenu, zalisheni mali. Kwa nini mnagombania mali ya mtu aliyekufa? Hamuoni hata aibu? Aibu! Nendeni bwana. Haya, shukrani. Haya bwana.
Mbarikiwe sana.
Jamani, nyinyi watu wa Sengerema nawatakieni kila laheri. Wito wangu, imarisheni amani na usalama. Sasa we mnunuzi, hebu sema kidogo maneno mawili kabla hujaondoka. We bwana, umetoa shilingi ngapi?
Mimi nimetoa milioni 300.
Umetoa milioni 300.
Na hizo milioni tulipoelewana bei, niliwaambia wasimamizi wa mirathi waite ndugu wote, na hiyo siku naenda kuwakabidhi hela, waliita kweli ndugu wote kabisa.
Walikuwa watu wangapi?
Nafikiri walikuwa kama watu 50 kabisa. Alafu naendelea mkuu, kwa masharti niliyopewa na wanasheria kwamba wasizigawanye hivyo hivyo hela, wafungue akaunti. Walienda benki ya CRDB wakajaa, mpaka manager wa CRDB akawaambia warudi nyumbani, akawatumia watu wa kuwasajilia.
Kwa sababu benki ilijaa.
Ilijaa watu ni wengi. Lakini cha ajabu sasa, mkuu wa mkoa, ambao walikuwepo siku hiyo na wanasema kwamba kama umefika milioni 300 weka hela, unatuchelewesha na sukumwa.
Simsikilize huyo, sikilize kwanza anavyobwabwaja.
Leo hii ndo wanaolalamika. Kwa mfano huyu ni mtoto wa huyu mama, alikuwepo siku hiyo, ndo ananisukuma kabisa kwamba tuwekee hiyo hela sisi. Kwa kweli mkuu wa mkoa, mimi kwa vile hao wanataka wao waendelee na makesi, mimi ningeomba tu nikabidhi jengo langu, wao waendelee na kesi zao. Wameshaanza.
Haya, sasa wewe sasa wewe ni mnunuzi halali, isipokuwa sasa upande unaolalamika unaweza ukaweka court injunction, kwa sababu kinachogombaniwa ni hiyo nyumba ulionunua. Mahakama inaweza ikaamua kwamba wewe usiendeleze kwanza mpaka uamuzi wa nini wa mahakama. Kwa hiyo hilo mimi siwezi kulizungumzia kwa sababu uamuzi, mimi sina tatizo juu ya wewe kununua, kwa sababu tunafahamu umenunua na fedha milioni 300 umeweka. Anachowaombeni ndugu ni kwamba malizeni tofauti zenu ili na yeye atendewe haki, kwa sababu haki sio upande mmoja tu. Yeye ameweka fedha kwenye akaunti, tena wengine mlikuwa mnamwambia weka weka ili tukatoe, leo mmemgeuka. Huo ni unafiki, na mnafiki yoyote ni finari jahannam. Anachosema na yeye ana haki ya kufanya yale aliyoyakusudia kuyafanya. Nyinyi mkiendelea kugombana miaka miwili huko mahakamani, yeye hata fedha yake thamani yake itashuka, yeye atakuwa hafanyi chochote pale, kwa sababu mahakama inaweza ikatoa uamuzi kwamba asiendeleze mpaka kesi ifanye nini, iishe. Sasa hicho ndicho mnunuzi anachokisema, lakini yeye hana shida kuhusu kununua. Kwa hiyo wewe mnunuzi pia kakae na Yahaya, kaa na Hashim, nendeni mkazungumze. Panapo mazungumzo hapaharibiki kitu. Nyinyi watu wa Sengerema, asanteni, nendeni.